Elohim, hey Adonai, Shammah.
Piga kelele kwa Bwana Yesu. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Kumbe unakaa miaka 40 hujajenga, ni kwa sababu kuna mkuu wa eneo la kwenu anasema msijenge. Kumbe familia hiyo mnakaa muolewe, ni kwa sababu pana mkuu wa anga anasema kwa boma yenu msiwahi olewa. Leo hii nimekasirika, lazima pawe na mabadiliko. Sema fire ya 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 ya, sema fire ya ya, sema fire ya ya ya, sema fire. Lazima kieleweke. Ndugu mzuri anapendeza, anatembea na barua zake, hapana siku anapata ajira, ni kwa sababu pana mkuu anasema ya kwamba hautafanikiwa. Watawala na falme na mamlaka zote zinazosema usipate hiyo kipawa, sema fire, sema fire, sema fire. Pigia Yesu kelele na makofi mazuri. Wacha niwaingize kwa kizungu kidogo. Tukisema Medo-Persia tunasema ni Iran. Wakati wa Danieli Iran ilikuwa imegawanyika na manchi kadhaa. Unasikia pana Iraq, kuna Takistan, kuna Pakistan, kuna Afghanistan. Sasa hiyo eneo ilikuwa na mkuu ambaye alikuwa anaitwa mfalme wa Uajemi. Sema amen. Kwa hivyo bila ulimwengu asili uko katika ulimwengu wa kiroho. Every picture that you see in the physical world, it is also available in the spiritual world. Hata ile plot unayoishi ina mkuu wake mahali. Labda hiyo plot ina mkuu ambaye anapiganga watu wakiishi ndani ya hiyo plot hawapati mapeni. Leo hii tunawapiga. Sema leo hii tunawapiga. Leo hii tunawapiga. Mapeni yaingie kwa mfuko. Mapeni itaingia kwa mfuko yako. Sema yes. Mapeni yataingia kwa mfuko yako. Piga kelele, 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 kelele. Si niliwaambia? Nilisema piga Yesu kelele vizuri. Watashikwa wenyewe, wenyewe watashikwa. Yaani ibada ya leo ninaumiza shetani kichwa. Mwambie shetani wewe, wesema wewe shetani, wewe shetani, leo hii unaachilia mafanikio yangu, unaachilia mafanikio yangu, unaachilia mafanikio yangu. Yaani hautaishi maisha ambayo sio yako. Sema amen. The Spirit of God spoke to me. Aha. Wewe ni mkuu wa wapi? Wakuu wote wanaoshika mti wa ukunda, sema fire, sema fire, sema fire. Haiwezekani tuishi hivi, haiwezekani tuishi maisha kama haya. Ninawahakikishia leo utaenda nyumbani na ushuhuda wako, si kwa sababu ya kitu kingine, maana tumeitwa na tumechaguliwa. Watatuita majina, lakini Bwana atatutetea katikati yao. Atakutetea wewe, atakutetea wewe, atakutetea wewe, atakutetea wewe, atakutetea. Sema yes. Hii madhabahu ni fire. Hallelujah. Haiwezekani uteseke, wewe uteseki. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mark 5:4-9. Nisikize vizuri ninapofundisha. Mark 5. Mark. Kumbe Fanikiwi. Hakuna mtu anakuja, wewe ni dada mrembo, hakuna mtu anakuambia tafadhali dada, naomba nikuongeleshe. Kumbe kuna likuu ya ufalme fulani limesimama pale, linasema huyu asiwahi ongeleshwa. Leo utafuatwa tu, leo utafuatwa dada, leo utafuatwa dada, leo utafuatwa dada, leo lazima ufuatwe. Sema fire. Soma hiyo maandiko tu. Mark 5:49.
Marko 5:4-9. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo,
Sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo,
akaikata ile minyororo
basi akaikata ile minyororo
na kuzivunjavunja zile pingu,
na akazivunjavunja zile pingu. Leo leo leo, kila pingu, kila pingu, zile pingu ambazo mmefungwa nazo leo zivunjike zenyewe, zivunjike zenyewe. Wameshika biashara ya watu wa Ukunda, yako leo inaachiliwa, yako leo inaachiliwa, yako leo inaachiliwa. Sema fire, yako leo inaachiliwa tu. Endelea.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Na siku zote usiku na mchana
Na siku zote usiku na mchana
alikuwako makaburini na milimani.
alikuwako makaburini, alikuwako na milimani. Kulikuwako na mfalme anayetawala kwa makaburi na kwa milima. Ndani ya mji wa Ukunda, Musako, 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 Musako. Nakwambia wengine wamevalishwa hizo roho na wako hapa. Hii wenda imefunga watu 100, watu 1000. Tutakamata wakuu wote. Waachilie baraka, waachilie utajiri wako, waachilie maisha yako, waachilie uponyaji wako, waachilie uzima wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waachilie hiyo neema yako. Enilaso light and night and night and side side. Eniuta sana taribina. Bwana aliniambia endelee umalizie.
Mstari wa 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mstari wa 6. Alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8.
Ngoja. Inasema asiteswe. Leo mchawi wako atateswa. Leo atateswa. Leo atateswa. Leo atateswa. Hatutaishi hivi, atateswa. Mahali alipoanza kuteswa, aanze kuteswa leo. Aliyeshika ndoa yako ateswe. Aliyeshika maisha yako ateswe. Aliyeshika familia yako ateswe. Aliyeshika maisha yako ateswe. Aliyeshika anga yako ateswe. Endelea.
Mstari wa 8. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Mstari wa 9.
Wasema.
Akamuuliza, jina lako nani?
Sikia. Mstari wa 9, sikia vizuri. Yesu akauliza swali.
Akamuuliza, jina lako nani?
Jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Akajibu. Sikia hapo. Jina, akasema jina lake ni Legioni. Sikia, wacha niwafunulie Legioni ni nini. Legioni ni jina ya Kiitaliano. Italiano. Ukienda Italia, Legioni inamaanisha wajeshi wakatili ambao Hawapungui 6,000, 6,000 kwenda na mbele. Hao ndio wanaitwa legioni. Yes, in the mighty name of Jesus. Wale ambao hawapungui, ilikuwa imekuja vizuri ikabadilika kidogo. Wale ambao hawapungui 6,000, hao ndio wanaitwa legioni kwa sababu ni wengi. Kuna kitu najaribu kuleta kwako. Kwa hivyo jeshi ya Warumi ambao haijafungua katika rangi ya juu, majeshi, asante, hapo sawa, majeshi 6,000 ambao ni wakatili, the most serious ones, ndio wanaitwa legioni. Sema legioni. Kwa hivyo katika ulimwengu asili pana jeshi linaitwa legioni. Na sasa Yesu anapouliza hili pepo katika ulimwengu wa roho inatoa jina ambayo iko katika ulimwengu asili. Yule mchawi wako ambaye anakuja kwa ndoto na sura ya watu wa kwako, leo hii ashikwe na ashikwe, ashikwe na ashikwe, ashikwe na ang'olewe, ang'olewe kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa wewe na ufalme wako na kukosesha nguvu. Waona hii spirit? Hata yeye hajui. Na kuna wengine hapo. Hata tuendelee tu. Hata nikupe dozi nyingine kidogo. Kula hiyo. Kula kabisa. Sema amen. Pigia Yesu kelele. Leo damu ya Yesu inaingia mpaka kwa mishipa na mifupa, inakamata wachawi wako wote, wanaenda chini, wote wanaenda chini, wote wanaenda chini, wote wanaenda chini. Pigia Yesu kelele, kelele, kelele. Wow. Endelea, nimewaambia. Kwa hivyo legioni anajifananisha kama vile Persia ni sehemu panatokana spirit inaitwa Persia. Kama vile Diani ni sehemu, pana mkuu wa Diani, pana mkuu wa pale panaitwaje? Hapa panaitwa nini hapa? Wala wanaishi hapa mnapahitaji. Pana wakuu wa Ibiza, pana wakuu wa simutaji maji. Wa wapi?
Bundani.
Kuna wakuu wa Kibundani, wakuu wa Msikiti Marikas, wakuu wa Mchelecheleni, kuna wakuu wa kila sehemu. Taja mahali unaishi. Sema wewe wakuu wa mahali unaishi, weka jina mahali unaishi. Sema wewe wakuu wa sehemu fulani. Usiseme fulani nawe. Enyi wakuu wa sehemu ya Ibiza. Ngoja niwafundishe. Unasema sehemu ambayo unaishi katika mji huu. Tumeelewana? Enyi wakuu, enyi wafalme, mnaotawala, mnaopinga mafanikio yangu ya kila sehemu, sehemu ninayoishi, sehemu hiyo leo hii ninawaamurisha muniondoke, ninawateka nyara kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema fire! Hata kama wakutaka kukuachilia leo wataachilia, na nimesema nimekasirika. Wewe huwezi toa sadaka kwa sababu hauna. Leo hii Bwana atafungua milango tu, atafungua milango tu, atafungua milango tu, atafungua milango tu. Pokea dosi ya kwako na wewe kwa jina la Yesu. Tulieni.
Asante. Mimi nawaambia kitu kimoja. Ikiwa mimi nimeitwa na Mungu utafanikiwa. Na niseme ingine, ikiwa kwa njia moja ama nyingine ushainukia hii madhabahu na utubu sana, pigia tu Yesu makofi na wasaidia kwa upendo. Ni kama huyu mamangu, huyu mkuu anayetawala shamba yako leo na muzika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia Pastor J. Tumetulia sasa.
Mstari wa 9. Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamjibu, jina langu ni Legioni,
Akamjibu ya kwamba jina langu ni Legioni,
kwa kuwa tu wengi.
kwa sababu tuko wengi.
Mstari wa 10.
Oye.
Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Sikia, sikia, sikia. Now, Legioni ambayo ni pepo wengi wanamsihi Yesu ya kwamba usitutoe nje ya nchi hiyo. Don't take us out of this country. Don't take us out of this place. Don't transfer us from this particular area. Today I'm transferring every demon in your area to hell in the name of Jesus. Kamata point vizuri. Nishike mkono Bwana.
Nishike mkono, nishike mkono Bwana.
Oh, nishike mkono mwana wangu.
Nishike mkono,
Haleluya.
mkono Bwana.
Kuna kama wewe. Oh, mimi ni wako Bwana Yesu wangu.
Mimi ni wako Bwana,
Oh, mimi ni wako Bwana Yesu wangu. Oh,
Bwana, mimi ni wako.
oh, tushike mkono Bwana Yesu. Oh. Ah, usituache Bwana Yesu we. Ah, oh, komboa na muji wetu Yawe. Komboa muji wetu Bwana Yesu. Oh, komboa muji Bwana Yesu we. Uko ndani yako. Komboa muji wetu we. Kuna mwingine kama wewe. Oh, komboa uchumi wetu Yesu wangu we. Oh. Akasema usituondoe katika mazingira ya mji huu. Unaitwa nani mama? Jina lako ni nani? Unaitwa nani? Tumpatie microphone. Unaitwa nani? Unaitwa Nelly. Umefikaje hapo? Haujui? Sawa, Asha, sikaini na wao hapo karibu.
Wapewe viti hapa karibu. Kuna wengine wawili wanakuja. Sema amen. Leo hii utatoka hapa na baraka yako. Sema amen. Sio mwanadamu bali ni Yesu Kristo ambaye anakutendea. Haleluya. Naomba wakae hapa, at least tukue tumefungua ili watu wasichotwe. Keti hapo kwa kiti. It's an order. Sit on the chair. Thank you. Meli, Meli, unasikia? Hao wote nitaufungua baada ya hapa. Hiyo kiti iko na mtu. Pate ile kiti. Natamani tufanye hiyo kazi haraka tu. Mkae na wao. Oh, mwache, ni sawa. Tulia hapo. Shika maji ukunywe. Chukua maji ukunywe. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Msichote. Wacha washikwe wote. Nyamaza. Uko kitandani umelala. Uko kitandani umelala. Lala usingizi. Umelala. Pigia Yesu makofi mazuri. Maikanisha kichwa sana tama inone tariki enane so. In the mighty name of Jesus. Wewe unayetawala anga ya kwao, nimekuapisha kama vile Paulo kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu na mamlaka nimekunyima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sawa, mwacheni hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ameshikwa na pingu, anakata pingu zote. Anapokata zile pingu, kwa sababu Yesu amesema pepo toka, anamwambia hivi, usinitoe katika mazingira ya mji huu. Kuna kitu najaribu kuleta kwa anga yako. Ninajua wengine tunasoma maandiko kila wakati, lakini kuna vitu usipovielewa, kuna hatua hauwezi ukapiga katika roho. Sema amen. Ndio sababu hii madhabahu Bwana aliniambia watakuja wengi, mpaka watumishi, asante Pastor Jay, mpaka watumishi watakuja kupakwa mafuta hapa, waenda wakafanya kazi kwa makanisa yao. Hata kama hawajaanza kukuja watakuja tu. Sema amen. Tupigie Yesu makofi, maana anakuambia vitu vinafanyika tu. Maana Bwana amekuteua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana amekuteua akakuweka kando, huwe taifa teule, akakuseparate na watu ili wapelekee uzima na ukombozi. Leo mji wetu hapana mchawi atasurvive na tunguri, hapana mchawi atasurvive na tunguri. Sema fire. Okay, wacha tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ile spirit inamsihi Yesu ya kwamba sisi tunatawala nchi hii, usitutoe. Inamaanisha nini? Hata akiwatoa na awaache katika mazingira ile nchi, wanaenda kukaa barabarani, wanaanza kukunywa damu, wanaenda kukaa kwa ndoa ya mtu wanafuruga, wanaenda kuingia kwa biashara ya mtu wanaharibu. Ndani ya huo mji anaharibu biashara ya mtu, inaharibu maisha ya yule kijana, inaleta ulevi kwa yule kijana, inaleta kazi mbaya kwa yule msichana. Yule msichana anaharibu masomo yake, ni kwa sababu amewaruhusu wakae katika ile nchi. Ndio maana unaona kuna moral decay. Leo ninakemea hizo roho, ninakemea hizo roho kwa jina la Yesu Kristo, na zikosesha nguvu na uhai katika. Pigia Yesu makofi mazuri. Sikia mtu wa Mungu, ninakufunulia vitu uelewe. Wakati Yesu alipotoa ile roho, Namsia ati tuache katika hii nchi, ni kwa maana walikuwa watafute makao mengine katika ile nchi, maana wanatawala, wanajiita wafalme wanaotawala ulimwengu wa roho, wanaenda kuteka barabarani. Ndio sababu diani ajali haziishi pale barabarani, leo zitakoma kwa jina la Yesu. Wanaenda wanateka kazi yako, ndio maana uchumi wako unaenda vibaya, leo wanaondoka kwa jina la Yesu. Ndio wanaanza kuleta bleeding kwa maisha yako, leo unapona kwa jina la Yesu. Wanaleta mapoza kwa maisha yako leo, wanaenda pale kwa maji, wanaenda pale kwa moto. Ndio sababu unaona kuna vitu zinaanza kufanyika pale kwa moto. Wanajitekesha mtoto wako akioga, anaanza kupagawa na magonjwa ya kichwa. Leo wanahama, leo wanahama. Sema fire. Ufunuo kama huu unastahili kupewa kelele mzuri. Ongeza kelele kwa Bwana Yesu. Huyu Yesu atakusaidia wewe. Na kuambia si lazima uende ukasomee theology. Kipawa itaingia fire ndani yako, hekima itaingia, ufahamu utaingia, utafanya kazi ya Bwana, maana anaingia ndani yako. Musa hakusoma, alikuwa anaambiwa angusha kijiti. Anapoangusha kijiti, pana mambo yanafanyika, yatafanyika. Oh, yatafanyika tu. Bwana wewe ni manukato. Oh, Bwana wewe ni zaidi ya manukato.
Wewe ni zaidi, Bwana, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ni zaidi.
Oh. Tukimaliza ibada hii, kila roho amusikie vizuri. Focus on me. Unataka kukaa wapi mama? Keti pale. Keti hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna roho ambayo inajifananisha na inatesa, nimesema ndani ya mji ambao mtoto wangu yeyote anaishi, leo hii nakwambia kitu kimoja. Ikiwa nimeomba hizo siku zote kwa sababu ya uhuru wako, lazima Mungu akufungue. Hata uliye mgeni, hii neema inakubeba, inakufunika na inakuinua. Pigia Yesu kelele, unaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Ati roho inasimama, mtumishi wa Mungu akiinuka mahali fulani, anaanza kusingiziwa mambo fulani, maana analeta ukombozi. Zile maroho za mji hazitaki kupigwa. Hata wakikuja waseme nini, tunaendelea mbele na safari. Ninajua. Kwa mwingine unaweza jiuliza, kumbe ni roho imeingia kwa wale wanaitwa mawakala. Anaingia pale, unafikiria ni mtu ambaye anajua anaenda wapi. Ndani yake kuna mfalme na utawala fulani unasababisha vijana wanaangusha kila wakati. Akikutana na kijana anafungua miguu yake, kijana anaanguka, anaambukizwa ile roho. Hapana siku atapata ajira. Leo hii, leo hii, leo hii inawafagia wote, wanatoka katika mji wetu. Ati mtu akikuja Mombasa, kasichana kazuri kalikuwa kanavaa nguo mrefu kama zangu. Kesho kesho kutwa nguo imepanda juu, inapanda juu, inapanda juu, inapanda juu. Kesho hiyo ingine imefika hapa. Hana aibu yoyote, ni kwa sababu pana roho inatawala. Mji huu ukombolewe, watu waokoke kisawasawa. Ni kwa sababu ameenda pale beach akaona mzungu anatembea na mtoto wake akiwa amevaa vibaya. Unaona kanatembea hapo. Hiyo sio heshima ya Wakristo. Wakristo msikie, hiyo roho ambayo inatawala mji huo haitakushika wewe, haitakufikia wewe, haiwezi ikakufikia. Sema fire ya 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 ya. Wengine wakikaukiwa, wewe hautakaukiwa. Ikikuwa ni low season kwao, kwako inakuwa ni high season. Ninasema kwa kiunabii, itakuwa ni high season kwako, kwako na kwako na kwako, katika jina la Yesu Kristo. Wacha watumwa wachunguze.
Maisha yako hawatakuweza kuanzia leo. Mji wetu unakombolewa kisawasawa kwa jina la Yesu. Inakombolewa kisawasawa kwa jina la Yesu. Unaenda ukikaakaa, iliyotumwa kinyume changu itakayofaulu.
Yoyote
Yote yotumwa kinyume chako itakayofaulu. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chako.
itakayofaulu.
Endelea na kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So, kwa mantiki hii ni lazima uelewe maeneo na nchi pana mamlaka ya kiroho ambayo husimama na kuzuia mafanikio ya mtu aliyeamua kufuata Mungu. Inazuia mafanikio ya watumishi ambao ni wa Bwana. Inazuia maendeleo ya watu walioamua kushikana na Bwana. Bwana akaniambia madhabahu haya ameyapaka mafuta ni kwa ajili ya kuinua watu ndani ya mji huu. Akaniambia hata wakikataa, amekwisha sema na atatenda tu. Mafuta akaachilia kwa ajili ya uzima wako. Sema ninapokea, sema ninapokea. Lolote linalotesa maisha yako Bwana anaondoa. Kwa mantiki hii, kila roho ya maeneo leo inang'olewa kwa jina la Yesu. Siogope ninaposema miungu ya mji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii ni hatari. Ninaona nikiguza shetani direct ta ta. Acha nimguze tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wanataka wamiliki, maana wanatukontrol katika ulimwengu wa roho, nami ninawaambia, tunawaambia ya kwamba sisi na mali zote ni za Jehova. Wacha tusome hiyo maandiko, maana lazima tuwatake shetani vizuri. Na leo hii kama una maombi, tafadhali tutakuwa na kipindi cha kuomba, usije ukatandikwa. Sema amen. Zaburi, fungua Zaburi. Zaburi 24. Zaburi 24:1.
Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Sikia, maandiko tayari yanamwambia shetani, yanatuambia sisi nchi na vyote vilivyomo,
Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
na vyote vyote vyote, gari, nyumba, shamba, watu, vyote ni mali ya nani? Vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo shetani